Hayawi sasa yamekuwa. Aise bwana, mimi leo nimekuletea historia nyingine tena au makala nyingine tena inayohusiana na masuala ya kudumisha ndoa yako, yaani mambo ya kudumisha ndoa yako. Tumekuwa tukipata mikanganyiko mingi sana katika jamii, au kumekuwa kukitokea mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya ndoa, kutokana na kwamba watu wanaachana, watu wanapigana, watu wanafanyana ukatili wa ajabu kuhusiana tu na masuala ya kindoa. Na mimi leo bwana, kutokana na hilo sasa, leo mimi katika chaneli hii ya Musa Bigambo TV nimekuletea makala inayohusiana jinsi mambo ya kufata au mambo ya kudumisha ndoa yako, yaani mambo ambayo unatakiwa uyafuate ili uweze kudumisha ndoa yako. Mtangazaji wako wa kila siku ni Musa Bigambo ambaye anaendelea kukuletea makala mbalimbali, na naamini hautajutia kwa kutokana na kwamba kila siku nimekuwa nikikuletea makala mbalimbali, na pia tunashukuru sana kwa support zenu ambazo mnatusupport kila siku. Lakini sasa endelea kuwa na mimi katika channel yenu pendwa ya Musa Bigambo TV. Lakini pia unapotembelea channel yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini pia ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Endelea kuwa na mimi uweze kupata makala mbalimbali kuhusiana na uelimishaji katika jamii yetu. Haya bana, ni mambo ya kudumisha, mambo ya kufuata ili kudumisha ndoa yako. Leo nimekuletea mambo makuu, yani ambayo ukiyafuata utadumisha ndoa yako. Ya kwanza bwana, ili udumishe ndoa yako bwana, lazima umtii mme wako au mtii mke wako. Yaani kila kitu ambacho ufanya katika jamii, endapo umepata nafasi ya kuingia katika ndoa, hakikisha kwamba unamtunza mume wako vizuri, mke wako vizuri, mko mnaheshimiana, mnashauriana katika mambo mbalimbali ya kujenga familia yenu, ya maybe ya kupata watoto. Hapo mambo yatakuwa yanaenda sawa. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nasema kwamba ni kuweka malengo sawa wewe na mwenza wako. Jamani, unapokuwa umeingia katika ndoa, jaribu kupata muda, tenga muda mwafaka ambapo unaweza kuongea na mwenza wako jinsi ya kupanga malengo yenu, jinsi familia inavyotakiwa iende, watoto watakula nini, future yenu, namna ya kufikia malengo yenu kupitia katika familia yenu hiyo. Maybe mnataka kupata utajiri zaidi, kupata fedha nyingi sana, biashara na kadhalika. Kwa hivyo unaweza kupanga malengo wewe na mwenza wako kwa kutenga muda mwafaka ili muweze kuyafikia malengo yenu. Lakini pia kuna ndoa bwana, sio kupigana bali ni kufundishana. Kuna ndoa nyingi bwana sasa hivi yani ni ugomvi, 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 yani mtu mwanaume unakuta anampiga mwanamke, anamfanyeje, sijui ni kitu kidogo tu anampiga, mara sijui anamfanyeje. Kwa hivyo inakuwa ni kitu ambacho kwa kweli sio kizuri, lakini bali ndoa ni kufundishana. Mke wako amekosea, mume wako amekosea, muite pembeni, aiseme mume wangu bwana, aisifanye hiki na hiki na hiki na hiki bwana, hebu acha hiki kitu tunachofanya, hebu tukiweke kitu kile sawa, umeona. Lakini sio kuanza kuzozana, kupigana, mwisho wa siku ndo ndoa hizo zinavunjika hizo kutokana na mambo ya swala ya kupigana haya. Kwa ndoa sio kupigana, ndoa kufundishana. Lakini pia kitu kingine bwana ni wivu. Aise bwana, wivu inatakiwa usipitilize, usipitilize wivu bwana. Unatakiwa wivu uwe na kiasi, lakini najua kabisa kwenye masuala ya mapenzi au katika masuala ya kindoa wivu ni lazima, lakini pia inatakiwa umaintain, yani uwe na wastani, wivu usizidi. Wivu ukizidi sana unaleta matatizo mbalimbali ambayo ndio tunaona kwenye jamii, mtu anamuua mke wake au mume anamuua mke wake au mke anamuua mume wake. Ni vitu ambavyo vimekuwa ni vitu vya ajabu sana kutokana na kwamba wivu ukizidi unaleta matatizo. Kwa hiyo bwana, wivu usizidi, pende mke wako kiasi na wivu uwe na kiasi na usipitilize, mwisho wa siku usije ukawa mambo ambayo sio mazuri. Lakini kitu kingine bwana ni kumfanyia mwenza wako surprise za kutosha miongoni mwenu. Surprise nikiwa namaanisha kwamba wewe mwanaume unaenda kazini kila siku au mwanamke unaenda kazini kila siku, hakikisha unapoenda kazini, unaporudi, hebu jaribu kumfanyia surprise mume wako au mke wako, unamletea vizawadi nini vya kutosha, unaongea maneno mazuri, hivyo mambo yatakuwa yanafanyeje, yanaenda sawa. Sio tu mnatoka tuko kazini mmenuniana wote, mmechoka, kila siku mtu anafanya kitu anafanya lake huku, mmeingia ndani, mmefika, huyu anauliza vipi hatupiki, pika hata wewe, ndoa haiendi hivyo bwana. Kwa hivyo inatakiwa mnashirikiana wote, mnatoka mna jenga, mnafanyeje surprise za kutosha nini, zawadi hizo zinafanya kuongeza uhusiano zaidi na mapenzi katika ndoa yenu. Kwa hiyo bwana ni ku maintain na kufanya surprise za kutosha kwa mwenza wako. Lakini kitu kingine bwana ni kumjali mwenza wako kwa namna yoyote ile. Wengi wanakuta mwanamke akiwa amekuwa amemuoa bado hajapata ujauzito, akishapata ujauzito amekuwa na watoto, anaanza kumuona wa kazi gani. Wanaume bwana, hebu tuacheni kitu kama hiki, kwa sababu ulimpenda kipindi yuko binti, sasa leo anakuwa amepata watoto, amezeeka, sasa ndo aanze kwenda kwa nje huko, kwa sio kitu kizuri. Lakini pia wanaume nao inabidi nao tujiangalie. Kwa hivyo mjali mume wako, mjali mke wako, Kwa namna yoyote ile, awe katika hali ya ujauzito, mwachie majukumu mwenyewe bwana, hebu msaidie na kila kitu sawa. Lakini kitu kingine bwana, mtimizie ndoto zake pia na yeye akutimizie ndoto zako. Kila mtu bwana anapoingia kwenye mahusiano anakuwa na malengo yake. Kwa hivyo wewe mke wako mtimizie kitu anachokitaka na yeye mume wako atakutimizia kitu unachokitaka. Mambo hayo ndio yanaenda hivyo katika maisha bwana. So mnaishiishi tu kwamba ni mradi tu siku zimeenda wana waona tu mpo bwana, inatakiwa maintain vitu kama hivyo kwa ajili ya kuleta maendeleo mazuri katika familia yetu. Lakini sasa bwana, tunataka kuona kwamba lakini pia uwe na mapenzi ya kweli kwa mume wako na mke wako, msiwe na ile tabia ya kucheat. Yani unakuta una mke wako afu unaenda kuruka na kwa kutembea na mawala wengine, kuwaona watu wengine ambao sio sehemu ya familia yako. Inakuwa sio kitu kizuri, unakuwa unamsaliti mke wako, unakuwa unamsaliti mume wako. Kwa hivyo kitu kingine bwana ni hicho ambacho nimekisema, kuwa na mapenzi ya kweli. Kingine bwana ni kupata muda wa kutafakari na mwenza wako juu ya maisha yenu. Inatakiwa muda unapopata unapata muda mzuri wa kushirikiana na mume wako kwa ajili ya kuwaza future yenu. Na kitu kingine ni kusamehe. Mnapokoseana, masuala ya kusamehe, kukosana yapo katika familia au katika ndoa. Kwa hivyo unatakiwa kusamehe. Mtu akikukosea msamehe, kwenye mke wako akikosea, mume wako akikosea, hivyo msamehe. Mambo ndivyo yanaenda hivyo kwa ajili ya kujenga familia iliyo bora zaidi. Lakini kitu kingine bwana ni kunakuwa kuna kasheshe hapo, kwa sababu inatakiwa bwana jaribu kumtimizia haja yake mke wako kitu ambacho anakitaka, na wewe mume wako atakutimizia kitu ambacho unafanyaje unakitaka. So mtu unatoka kazini huko umechoka, maybe mume wako au mke wako anataka kushiriki tendo la ndoa ambalo ni haki ambayo imewekwa hiyo, lakini sasa wewe unaanza kwamba mimi nimechoka, nimetoka kazi nyingi, sijui na nini, inakuwa sio vizuri. Kwa hivyo bwana, haya hizi ni baadhi tu ya mambo ambayo leo nimekuletea kudumisha ndoa yako, na endelea kufuatilia mambo mbalimbali, na mimi nitakuletea vitu mbalimbali kuhusiana na kusema swala hii ya ndoa. Mimi ni Bigambo katika channel yenu pendwa, naomba ukitembea channel yetu usisahau kusubscribe na kuviews na kila kitu kitaenda sawa.